Ebana, kibongo bongo, moja kati ya big news for now ambayo imezidi kutrendi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram na huko Twitter ama kule Facebook. Basi ni story ambayo inamhusu mtu mzima Konde Boy, yani Harmonize, pamoja na kijana wa kazi Vanny Boy, all the way from WCB record label. Sasa ebana, story kubwa ni kuweza kuhusishwa kuwa Harmonize alikuwa akimhitaji kimapenzi aliyekuwa ni mtoto wa mpenzi wake wa zamani. Hapa si mwingine bali namzungumzia Paula wa Kajala, na kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa kwenye mapenzi na Kajala, yes, na waliweza kudate na kuenjoy sana, tukaweza kuona picha mbalimbali sana zikiweza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mtu mzima Harmonize akiwa anamposti sana Kajala, lakini pia Kajala pia naye akawa anamposti sana mtu mzima Konde Boy, yani Harmonize. Lakini basi mwisho wa siku penzi likaweza kufika tamati, yani kama basi ni mpira wa miguu, yani wanasema kwamba dike 90 zikawa zimeshika, zikawa zimekamilika na penzi likawa limetake over. Sasa sababu kubwa ya penzi hili kuweza kukatishwa kwa mujibu wa Kajala ni kwamba Harmonize alimtongoza ama alihitaji kuweza kudeti na mwanaye, yani Paula. Kwa hiyo basi yeye kama mzazi akaona kama vile Harmonize ni mtu ambaye hana mapenzi ya dhati na yeye na anahitaji kuweza kuvunja heshima yake. Kwa hiyo basi akaweza kuvunja kabisa masuala mazima ya kimapenzi na mtu mzima Konde Boy, maana Konde Boy alihitaji kuweza kula kuku na mayai yake. You got what I'm saying? Sasa kuelekea bana hii story, mtu mzima Mange Kimambi ameweza kujileta mzigoni na kuweza kuandika bonge moko la ujumbe, na huu ujumbe Mange ameweza kuandika akiwa amemlenga mtu mzima Vanny Boy, yani Rayvanny. Je, unafahamu kwamba Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe gani? Usiwaze mwanangu. E bana, hii ni Msafi Media kama mimi naitwa ni Kimani. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, mimi nakuomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii limeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, alafu zenu tuweza kuona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kupata update na info kibao toka hapa Msafi Media, lakini pia usiweze kusahau kutufollow pale Instagram kama Msafi Media. E bana, Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe ambao umeweza kusomeka kama ifuatavyo. Galede anasema, na wewe Rayvanny itakuwa humpendi Paula toka rohoni. Ungempenda usingetaka mtu ajue akashaliwa na Harmonize. Ungemstiri ila wewe unawaza tu kugombana na Hamo bila kuwaza kuwa hapa anayeumia ni Paula na wewe mwenyewe kama mwanaume. So unaiambia jamii kuwa sasa unachukua makombo ya Harmonize ama sijakuelewa ujue, yani we sio mjanja. Ungedelete hizo teksti zote zinazoonyesha kuwa wameshafanyana, ukaacha hiyo ya mam, ndo Harmonize angeonekana fala, ila unaacha aonekane akala mama na mtoto wake kibongobongo, si ndio? Mnamwongezea sifa ama? Lakini pia akazidi kusema kwamba ukae ukijua kuwa last time watu walikumind kinoma, sio sababu ya kutembea na mwanafunzi, ila ni kumzalilisha kwa video zile, na leo umemzalilisha tena na hizi teksti. Hamo kamtumia picha za utupu wake, maana wameshaonyeshana utupu wao. We unadhani kumtumia tu kama supplies, wanajuana nyuchi zao hao. Unajua bana, hiyo ni bonge moko la ujumbe ama ni bonge moko la caption ambayo ameweza kuiandika mtu mzima Mange Kimambi na kuweza kumpa kama funzo mtu mzima Vanny Boy, yani Rayvanny, kwamba kwa hiki ambacho Vanny Boy ameweza kukifanya ni kama vile amekosea ama anamshushia heshima Paula ambaye ni mpenzi wake, kwa mujibu wa ujumbe wa Mange Kimambi kwamba angekaa kimya ama asingezirusha zile video ambazo Harmonize alikuwa amezituma, akishow kwamba ama akiwa kwenye utupu wake na show kama hizo. Kwa hiyo ameona kama vile Vanny Boy ameweza kuzingua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bana, ndo mchongo mzima wa mtu mzima Mange Kimambi, mama wa Instagram ama mama wa mapovu.
E bana, nimejaribu sana kucheka baada ya kuweza kuona comment ya mtu fulani hivi ambaye yeye aliweza kuandika kwamba mama wa Tanzania kasema anayebisha nani? Aweke mkono juu basi tumuone. Nimejaribu kufurahi sana baada ya kuweza kuona ile comment. Kiufupi make nimeenjoy kinoma sana, yani make inavyoonekana kwamba Mange ndiye mama wa Tanzania kwa sasa. Je, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa ni nani? E bana, mimi sielewi, lakini yote kwa yote sio mbaya. Mimi nakomba tu kama umeweza kuelewa hiki ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika, uweze kudrop comment hapo chini, alafu uweze kutuambia kwamba Eli Vanny Boy amezingua baada ya kuweza kurusha video hizo ambazo zilikuwa zikimuonesha mtu mzima Harmonize akiwa kwenye utupu wake na show kama hizo. Lakini pia nisende mbali sana, niweze kujaribu kupita na baadhi ya comment ambazo wanangu wameweza kuziandika baada ya ujumbe huu ambao Mange Kimambi ameweza kuandika. Nikianza na huyu hapa anaitwa Michael Bidani, yanasema kwamba mimi naona kama vile Harmonize hajaribu bali kafanya kama jinsi ambavyo mwanaume anapasa kuweza kufanya. Huyu hapa anaitwa Aidani, yanasema kwamba mimi nahisi kama vile Harmonize kapitiwa na pepo, inapasa akaombewe ama atubu kwa Mwenyezi Mungu, yani hapa kavulunda kiukweli. Yes, lakini huyu hapa anaitwa Haisani, yanasema kwamba wasanii wa Bongo Flava wameshindwa kabisa kufanya mziki, wanakalia masuala ya kiki. Hivi mbona wanazingua sana? Huu mziki unafika wapi? Tufanye mziki jamani, haya masuala ya kipumbavu tuache kama yalivyo. Huyu hapa anaitwa Salumu J, yanasema kwamba mimi naona kama vile hii ni mbinu ya WCB, wana lengo kubwa sana la kuweza kumluzi ama kumtoa mtu mzima Harmonize kwenye game la mziki wa Bongo Flava, lakini mimi naamini kwamba hawatoweza. Huyu hapa anaitwa Juma Guy, yanasema kwamba woya Harmonize, wewe fanya mambo mtu wangu, maki kama akijileta fanya kumaliza ndo mwendo, kibongobongo tunaishi nao tu hivyo, au sio mwanetu? Okay bana, hizo ni baadhi ya comment za wana ambazo wameweza kuziandika baada ya mtu mzima Mange Kimambi kuweza kuandika hiyo caption ambayo nimeweza kuisoma hapo, na kama kidesign fulani hivi alikuwa akimlenga mtu mzima Vanny Boy kwamba amezingua kinoma, na hii imenipatia picha kwamba yani Mange Kimambi ana maana ya kwamba alikuwa anamkubali sana Vanny Boy, lakini kwa hii jinsi ambavyo ameweza kufanya basi amemweka chini sana, yani ndio maana ameweza kumuita mshamba, yani kwamba amezingua kinoma, kwa sababu kama kweli anampenda sana mpenzi wake basi angemtunzia siri ama angehifadhi baadhi ya taarifa ambazo zinamdhalilisha, maana kama tayari ameshamtumia zile picha ambazo zinaonesha yupo kwenye utupu wake, ina maana ya kwamba tayari mtu mzima Harmonize amekwisha maliza mchezo wa watu wakubwa, yani mchezo wenyewe, yani unajua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi Mange yeye ndivyo ambavyo ameweza kuona, lakini pia ameweza kuandika na kuweza kuleta mzigoni ili Watanzania basi muweze kuona kila ambacho mtu mzima Vanny Boy ameweza kukifanya. Hayo ni mawazo ya Mange Kimambi na wala sio mawazo ya Msafi Media na wala sio mawazo ya Nick Money, na ndio maana tumekupa nafasi na wewe utuambie kwamba unaamini kwamba kwa hiki ambacho Mange ameweza kuzungumza kipo sahihi. Kwa hiyo basi cha kufanya ni kuweza kuandika ujumbe hapo chini kwenye sehemu ya comment ukiweza kutuambia kwamba ni sahihi kwa hiki ambacho Mange ameweza kuzungumza au tu amezungumza kama alikuwa ametoka usingizini, yani akaamshwa oya, alafu ikawa namna hiyo. Itakuwa ni poa sana kama ukifanya hivyo, na utakuwa ni mwanafamilia mkubwa sana wa Msafi Media. Lakini pia kama venye ambavyo unajua kwamba saizi bana mitandao ya kijamii yani imekaa kimya na watu ambao wanaisumbua ni watu wawili tu, yani Vanny Boy na Harmonize. Yani kila kona ambako unapita lazima uweze kumiti na story ya Harmonize ama story ya Rayvanny, na issue kubwa ni kuhusiana na Paula ama Kajala. Na kama venye ambavyo unafahamu kwamba saizi Kajala yupo Dubai anakula bata batani na mwanaye, yani wanajienjoy maisha fulani hivi ya kipekee sana. Hivi unafahamu kwamba kutoka Bongo mpaka Dubai nauli shingapi? E bana, Paula na Kajala wana pesa chafu, sio poa bana. Jamaa fulani hivi amenifurahisha sana baada ya kuniambia kwamba da, Kumbe bana kudanga kuna pesa kinoma. Sasa nikamuuliza kwamba una maana gani kusema hivyo bro? Akasema kwamba inavyoonekana kwamba Kajala amemchuna sana mtu mzima Harmonize kiasi kwamba ameweza kupata pesa kwenda kula bata Dubai na mwanae. Nimeenjoy sana baada ya kuweza kuona hiyo hoja ameweza kuitoa mshikaji wangu, lakini sio mbaya, yote kwa yote we don't know what's got to happen. Lakini hii hapa ni Msafi Media, kama mimi naitwa Nick Mani. Habari njema tu ni kwamba zidi kusubscribe kwa habari nyingi na info kibao, lakini pia don't forget kutufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa info nyingi na story kibao pia. Mimi naitwa Nick Mani, have a good day and keep enjoy with us.